Karibuni wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu hichi kizuri cha darasa la lugha ya alama. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya darasa la lugha ya alama, vipindi ambavyo vitakuwezesha wewe mtazamaji kuweza kufahamu lugha ya alama na kuweza kupata elimu zaidi juu ya lugha ya alama kwa lengo la kufikia kuwa na ile jamii jumuishi. Kwa kuanzia na vipindi vyetu hivi, leo tutaitizama kwa ufupi historia ya lugha ya alama hapa kwetu Zanzibar, vipi ilivyokuwa na mpaka sasa hivi inavyozidi kuenea katika kila kona ya visiwa hivi vya Zanzibar. Hapo awali lugha ya alama ilikuwa haipo na watu wenye ulemavu wa uziwi walikuwa wanatumia hizi lugha za mitaani, na tunaishukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Umoja wa Watu wenye Ulemavu, yaani UWZ. Hii ni jumuiya ya mwanzo miongoni mwa jumuiya za watu wenye ulemavu hapa Zanzibar na jumuiya ambayo haifiki ya tatu katika jumuiya zote za kiraia, ambayo imeanzishwa mwaka 1985 baada ya kuonekana hii changamoto ya uwepo wa hakuna lugha ya alama iliyo rasmi na viziwi wakawa wanapata changamoto mbalimbali za kutokuelewana, ilipelekea sasa wenzetu wenye ulemavu wa uziwi kupata shida, shida ambayo tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi pamoja na Umoja wa Watu wenye Ulemavu waliiona na waliweza kuipatia dawa yake mnamo mwaka 2000 kwa kuweza kutafuta wataalamu kutoka nje ya Zanzibar ambao walikuwa wanatoka kutoka Tanzania bara na kuja hapa Zanzibar kufundisha lugha ya alama. Wataalamu hao walikuwemo viziwi pamoja na wakalimani wa lugha ya alama, na hatimaye walifundisha lugha ya alama hapa kwa muda wa miaka 4. Lugha ya alama hii ilifundishwa katika sehemu mbalimbali, na waliofundishwa walikuwa ni watu wenye ulemavu wa uziwi wenyewe, walikuwa ni wakalimani au watu ambao sio viziwi kwa lengo la baadaye kuja kuwa kalimani. Pia walifundishwa walimu, kwa sababu ilikuwa tayari kuna skuli wamo watoto wenye ulemavu wa uziwi. Kwa mfano hapo awali palikuwa pana skuli ya Mwanakwerekwe F, skuli ya Mwanakwerekwe H pamoja na skuli ya Mwanakwerekwe A kwa upande wa elimu ya sekondari. Kwa hivyo pamoja na wanafunzi waliokuwa wanasoma na wale viziwi. Mafunzo hayo yalifanyika kwa muda wa miaka 4 na zaidi yalifanyika katika Umoja wa Watu wenye Ulemavu pale Wales. Pia yalifanyika katika skuli ya maandalizi Kidutani pale skuli ya Haile Selassie nyuma, na kwa upande wa shamba ilifanyika mfano Uzi Kusini na Jambiani kwa upande wa kusini, na kwa upande wa kaskazini yalifanyika Chaani, Mkokotoni pamoja na maeneo ya Mahonda. Na kwa upande wa Pemba ilifanyika katika ofisi ya UWZ Pemba pale Mkoroshoni katika ni wilaya ya Chake Chake, na vile vile katika ofisi za wakuu wa wilaya zote katika kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo lugha hii ikawa inafundishwa na hatimaye ilipofika mwaka 2024 tayari ikawa viziwi washafahamu na wale ambao sio viziwi wakawa washafahamu. Kwa hiyo ukatumika mwaka mmoja 2024 mpaka 2025, pale ndipo ukafundishwa ukalimani wa lugha ya alama, ambapo ukalimani huu walifundishwa watu ambao sio viziwi ili kuja kuwa wakalimani wa lugha ya alama hapo baadaye. Na tunashukuru baada ya mwaka ilipofika mwaka 2005 tayari viziwi wakawa wanapata huduma ya ukalimani wa lugha ya alama. Pia wakawa wanashirikishwa katika masuala ya mbalimbali, kwa mfano katika kupata mafunzo, mikutano na vile vile kupata huduma ambazo walikuwa hawazipati zipasavyo hapo awali, kwa mfano huduma ya afya na hata huduma ya elimu, kwa sababu kama tulivyozungumza kwamba hata katika sehemu za maskulini ilikuwa bado walimu hawatumii lugha ya alama, isipokuwa walikuwa wanatumia tunaita kwa jina la kitaalam speech therapy, ile kuzungumza kwa mdomo. Lakini baada ya kuonekana hii ni changamoto, kwa hivyo kuja kwa lugha ya alama ikasaidia kwa njia moja hadi hapo hata nyingine kuweza kuhakikisha kwamba hawa wenzetu wanapata hii huduma ya kupata mawasiliano kama inavyotakiwa. Na sasa tunashukuru uwepo wa jumuiya nyingi za watu wenye ulemavu hapa Zanzibar Imepelekea sasa kushirikiana kwa pamoja na kuiunga mkono kuweza kuendeleza hii lugha ya alama. Pia hata pale mwaka 2009 wakati serikali yetu ilipoweza kuunda sheria ya watu wenye ulemavu, ilikuwa ni sheria namba 6 mwaka 2009, sheria ambayo pia iliweza kutoa mwanga zaidi kwa kuenea kwa hii lugha ya alama hapa visiwani, sheria ambayo ndani yake ilikwenda sambamba na kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, ambapo kwa wakati huo lilikuwa liko chini ya ofisi ya waziri kiongozi. Na tunashukuru baraza hili ndani yake mliweza kuwemo makatibu mbalimbali wa wizara mbalimbali muhimu pamoja na watu wenye ulemavu wenyewe, ambao pia sasa ikasababisha lugha hii kuweza kusambaa kwa kushirikiana na watu wenye ulemavu pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapo sasa ikiwa maendeleo ya lugha ya alama yanazidi kupatikana. Na katika upande wa mafunzo ya lugha ya alama sasa ikaja katika jumuiya, kukawa kuna chama cha viziwi Zanzibar cha Viza, nao wakatoa mafunzo, jumuiya ya wakalimani pamoja na kituo cha watoto viziwi cha Upendo. Kwa kweli tunashukuru, ni hatua ambayo iliyopigwa kubwa, na mpaka kufikia sasa kama tunavyoona lugha ya alama imeweza kupiga hatua na sasa hivi inashamiri katika sehemu mbalimbali hapa Zanzibar, yani namaanisha katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, kwa sababu sasa jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama ambayo inasaidia katika masuala ya lugha ya alama ipo katika hata kisiwa cha Pemba, na sasa watu mbalimbali wamekuwa wanapata hii huduma ya ukalimani kama vile inavyotakiwa. Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo iliyofanywa na serikali yetu, na kwa sasa hivi tunaona kwamba watu wenye ulemavu wa uziwi wameweza kushiriki na kushirikishwa katika sehemu mbalimbali. Pia sasa wameweza kuajirika katika maeneo mbalimbali ya serikali na hata yale ya binafsi, na sasa hivi tayari wanapata haki zao za msingi kama vile inavyotakiwa kupata kutokana na katiba yetu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani pia ule mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu pia imejumuisha masuala ya lugha ya alama ambayo pia sasa tunaona inazidi kushamiri kwa hapa Zanzibar, ndani ya Tanzania na hata katika nje ya Tanzania. Kwa leo naomba tuishie hapo, ambapo kipindi cha leo tulitizama historia ya lugha ya alama. Tutakuja kuendelea na somo letu hili la darasa letu hili katika vipindi vijavyo. Mimi ni mkalimani wa lugha ya alama, naitwa Kheri Mohamed Ismail. Sina la ziada, asanteni na kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.